Nakaa peke yangu, nafanya kibarua ni kufulia watu manguo.
Unavua ukiwa hivi?
E, nafuanga hadi kama ni haja wanaenda, natumia ndoo, mtu anaenda anamwaga.
Unaenda kwa ndoo kwa nyumba. Na nani umwaga na una mtu?
Niko na msichana nalipanga 100 kwa siku.
100.
Yeah.
Pole pole sana. Sawa. I know someone will watch this video atakusupport. Sasa madam, pole pole.
Naweza kuwa na wheelchair naweza kusaidia.
Na kama uko na wheelchair unaweza msaidia pia, kwa sababu hii imetokana.
Juu hii imetokana, haiwezi hata hii side umeona hakuna hii kitu, nimeweka hii kamba, lakini
Hata wheelchair yenyewe imechapa. Nimekutana na huyu mwanadada ako kwa wheelchair na mlisema anataka kuzungumza nami, so nimeshuka kutoka kwa ofisi sababu angeweza kupanda as the county lifts are undergoing repair. Yani fixing new ones. Hebu niambie madam, nini nimekuleta kwangu leo?
Nimekuja nikitafuta usaidizi kwa sababu niko na shida ya kutokutembea kuanzia, sina nguvu kuanzia hapa kwa kiuno mpaka kwa miguu. Shida nilipata 206. 206 nilifanya kuanguka shule nikiruka high jump. Sasa hiyo ikaendelea tu polepole hivyo, nilikuwa natembea polepole, then nikapata accident ya tukagongana na nduthi na gari, sasa ikazidi kabisa. Sasa kutoka 207 sijawahi tembea. Nimeenda hospitali, nimeenda Embu County hospitali I mean, nimeenda Kerugoya, nimekuja huku Nairobi Hospital, nimeenda Aga Khan. 23 nimefanyiwa operation kutoka hapa mpaka chini, wakatoa mara, wakatoa, ilikuwa imejaa gas, alafu sasa imejikuja juu ya vile kukaa kwa muda mrefu chini, sasa ikakuwa njia ya kujikuja sana na kuinama. Sasa kutoka hiyo time mimi kazi ya kufua niliacha. Sasa mimi na survive na ma well wishers tu. Nyumbani kwetu ni Kirinyaga, lakini wazazi hawana ile uwezo. That's why hata nilitoka nyumbani kwetu.
Sasa unaishi wapi?
Naishi Kenyatta Road.
Kenyatta Road yako?
Kutoka 2016 nimeishi huko. Sasa nikaenda huku, kuna hospitali iko hapa inajiita India Spinal Injury iko hapa tu Nairobi.
Naijua.
Ndio wakaniambia nafaa kuenda India. Naona ilikuwa kitambo 2018, lakini nikakosa pesa.
2018. Pesa ngapi?
Hiyo time ilikuwa 1.4 juu hata niko na hiyo nini ya hiyo pesa hapa. Ilikuwa 1.4.
It's okay.
Lakini saa hii mimi sijui sasa saa hii iko wapi. Nimejaribu hadi kwenda kwa social kutafuta huku kwa watu wenye hawana uwezo kutafuta.
Women rep wa kwenu mjamtafuta?
Nimeenda hiyo wakati ilikuwa Wangereshe. Nimeenda hadi kwa Waiguru. Mimi nimetembea dadi hadi nikafika mwisho nikasema wacha nitoke Kirinyaga. Niliona sisaidiki. Ndio nikakuja sasa nikaanza kujitafutia. Nilikuwa nakatakata hadi mboga. Kukatia watu maboga. Na hiyo time ya Simon Kibe kuna pesa yenye nilipatanga nikaweka M-Pesa na cosmetics. Haingenisaidia hospitali ilikuwa kadogo. So alafu wezi wakaniimbia.
Kuna watoto?
Mi sina watoto. Sijaolewa bado, sina mzee. Yeah.
Mama hujapata wa kuoa?
Ah, bado. Yeah.
Sawa. So ukitaka watu wakufikie ungetaka wapate na namba ipi?
Namba yangu ni 0746 364 165.
Rudia 07
0746 364 165.
0746 364 165.
Yeah. Mi hata nikikuja hapa niliingia TikTok, nilikuwa kwa live ya Collins mwenye ulisaidia, akanifungulia tu nikapata fare. Hata yeye ni mshahidi. Akanichangia 1,000 na nimelipa 1040 kutoka Kenyatta Road. Hadi message niko mimi hata nimebaki hivyo. Alafu juzi wakanichangia bado nikaweza kufunguliwa nyumba, nilikuwa nimefungiwa, nikafunguliwa nyumba.
So unarudi aje? Oh, kwa hivyo ni Collins amekusaidia.
Wacha niseme hiyo platform yake, Mungu tu amsaidie. Yeah, Wanang'ang'ananga hata kama haina watu, wanang'ang'ana, anasaidia venye ataweza. Mtu akiingia hapo anachangiwa. Kama kuna siku nilikuwa nataka ya catheter na urine bag, walienda, nikaenda hapo nikachangiwa na watu, nikapata ya catheter na urine bag, na ni expensive. Moja inatoka 200, hiyo ingine 200, kuvalishwa ni 200. Na sifai kukaa nayo more than 2 weeks. Yeah. Hii wheelchair hata ilitokana jana nilikuwa nimeenda huko kwa nini. Tunaona hii side daktari mwingine akaniambia nafaa nipigwe picha tena ya MRI.
Sawa, Yeah, lazima ufanyie MRI, CT scan waangalie.
Ndio Waseme kama hiyo inafaa kuendelea juu imekaa sana, inafaa kuendelea India ama it is ikae tu. Unajua kuna mahali wanaweza fungua.
Hapana, Utasaidiwa. So kwa wale ambao wanaweza kusupport, umepeana namba ya simu. Ni msichana ambaye ameteseka sana. Umeteseka miaka ngapi?
Kutoka 206.
Ameteseka kutoka 206. Naomba wale mnaweza come through. Kama una institution ambayo inaweza mfanyia procedure MRI ama mnaweza muita mfanyie hiyo procedure ya mgongo, tafadhali come through for her. Kwa sababu najua kuna technology, najua Aga Khan Hospital mnaweza msaidia, Nairobi Hospital mnaweza msaidia, ama hizi Mater Hospital na any other hospital zile ziko Kenya ambazo zinasaidia mama kama huyu. Asante.
Na mimi ukinisaidia nitashukuru Mungu sana juu ninateseka. Kama ni haja wanaenda natumia ndoo, mtu anaenda anamwaga.
Unaenda kwa ndoo kwa nyumba. Na nani umwaga na una mtu?
Niko na msichana nalipanga 100 kwa siku.
100. Anakuja anabeba.
Yeah.
Pole pole sana. It shall be well. Sawa? It shall be well. It shall be well. Usi give up na hii maisha. God will come through for you one day. Don't give up. Sawa? I know someone will watch this video atakusupport. Sasa madam, pole pole. It shall be well. I feel you. I feel the pain you are undergoing. I feel you. How you
Nikiangalia watu wa nyumbani tateseka. Juu hawako wanataka nitoke. Yaani kunifungia tu. Nikaamua mimi nitoke. Kuna time nilisema niuze mayai na melon. Dada alisema namuaibisha na hiyo kazi.
Your dad?
Yeah.
Basi akusaidia kupeleka hospitali?
Nikaacha na ndo nikatoka huko. Sasa mimi hata sijui.
Pole, pole my sister. So babaka hataki uuze hiyo, unamwaibisha, anataka kufanya nini?
Ndio maana nilitoka huko nikakuja na huku juu hawezi ona chenye nafanya.
Na huku unaweza uza ukipata?
Wacha niseme ni kama tu ile mzazi kufeel, mi siwezi elewa juu si eti wananichukia, lakini ni ngumu kukaa nyumbani.
Na wako na hiyo uwezo ya kusaidia?
Ukiitisha Hawana juu sasa kama mi saa hii naongea nikiwa mbele ya Mungu, niko na miezi sijapata simu.
Hawajakupigia simu?
Mama ndiye alinitumia please call me juzi usiku.
So oh, hawana hawajiwezi. Na mbona babaka anasema unamwaibisha, unataka kuuza watermelon?